Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV. Na mtazamaji wa Bundesliga na DW, wakati mzuri sasa kuweza kufahamu makubwa katika upande wa ligi ya Bundesliga, na tunafahamu hii ni wiki ya kimataifa, timu za taifa zikicheza, lakini sisi tunaangazia wachezaji wa Bundesliga ambao wametumikia timu zao za taifa, na kulikuwa kuna mechi kati ya timu ya taifa ya Ujerumani dhidi ya timu ya taifa ya Marekani. Ujerumani wakipata ushindi wa goli 3-1. Nataka nipate tathmini kutoka kwa Josephat Charo, wachezaji gani wa Bundesliga wameibeba timu ya taifa ya Ujerumani? Josephat Charo.
Asante sana, asante sana Hosea Mchopa. Ni ushindi ambao ulikuwa muhimu sana kwa kocha mpya Julian Nagelsmann ambaye yeye ametengeneza kikosi chake, na nimemuona sana Niklas Füllkrug akifanya vyema sana, akitoa mchango muhimu katika safu ya ushambuliaji, yeye mwenyewe akifunga bao na vile vile kutoa pasi ambayo ilisaidia bao kutiwa kambani na Jamal Musiala, goli la tatu. Lakini ni Christian Pulisic kwa upande wa Marekani ambaye alitangulia na baadaye Ilkay Gundogan ambaye huyu ndio nahodha wa timu ya taifa ya Ujerumani akasawazisha, na Füllkrug anaendelea kujionyesha kwamba yeye ndiye mfungaji mabao nambari 9 kwa timu ya taifa, akiwa mpaka hivi sasa amefunga jumla ya mabao manane katika mechi ambazo amecheza na timu ya taifa. Pole pole nafikiri anaendelea kuimarika. Bado ningetamani awe mfungaji mzuri zaidi, lakini nafikiri kadri anavyokwenda ataendelea kufanya vyema vizuri. Nimempenda sana pia vile vile Maestro Jamal Musiala katika safu ya katikati, jinsi alivyokuwa akicheza kwa ushirikiano mzuri sana na Leroy Sané. Hosea.
Na katika mechi inayokuja ni dhidi ya Mexico. Nataka tufahamu kwa upande wa wachezaji gani kuwashuhudia siku hiyo wanatamani kuweza kuona wakitumikiwa katika timu ya taifa ya Ujerumani kuelekea mechi dhidi ya Mexico.
Yupo nani Kevin Behrens ambaye huyu ni mshambuliaji wa klabu ya Union Berlin ambaye hakucheza kwa sababu alikuwa amekaa bench. Na nadhani ningetamani kumuona akipewa nafasi na yeye kuweza kucheza katika safu ya ushambuliaji ili tumuone uwezo wake jinsi ulivyo. Lakini pambano hili ambalo wanacheza Ujerumani kesho siku ya Jumanne, nadhani litakuwa ni pambano ambalo ni gumu kidogo kwao. Kwa hiyo nafikiri kocha Julian Nagelsmann atataka kuteremsha dimbani kikosi ambacho kitakuwa kiko imara na sio swala la kuchezesha wale ambao hawakucheza katika pambano lililopita. Na bila shaka nafikiri atampendelea zaidi Niklas Füllkrug kuweza kuanza katika hiyo nafasi kama mshambuliaji. Hosea.
Naam, kwa upande wa kikosi cha timu ya taifa ya Ujerumani na wachezaji wa Bundesliga, lakini sio wao tu, Bundesliga anakusanya wachezaji wengi sana. Tungependa kujua Josephat Charo, katika timu za taifa nyingine wachezaji gani wanaokipiga Bundesliga ambao wamewashuhudia waking'ara katika wiki ya kimataifa ya FIFA?
Niseme tu yupo Ilkay Gundogan ambaye huwa anachezea La Liga huko Barcelona. Amefanya vyema sana katika timu ya taifa ya Ujerumani. Na vile vile tumeshuhudia mchezaji huyu beki kutoka Real Madrid Antonio Rudiger akifanya vizuri sana katika timu ya taifa. Nadhani ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana wa muda mrefu, na nadhani kocha Julian Nagelsmann ataendelea kuwatumia. Yupo pia vile vile Kai Havertz wa Arsenal ambaye anachezea huko ligi ya Premier, ambaye huyu alikuwa akitumika sana kama mshambuliaji vile vile, lakini safari hii ameanza Füllkrug alafu baadaye ndo amekuja kuingia. Nimewapenda pia vile vile jinsi ambavyo wamecheza na kung'ara katika pambano hili la kirafiki dhidi ya Marekani. Hosea Mchopa.
Naam, Josephat Charo akitujuza kuhusiana na wachezaji wengine wa timu ya taifa ambao wamefanya vizuri katika wiki ya kimataifa ya FIFA. Lakini kuna taarifa katika ligi ya Bundesliga kuhusiana na Xabi Alonso. Xabi Alonso tayari amekuwa ni kocha ambaye ana mvuto mkubwa sana, na taarifa zikisema kwamba timu yake iko tayari kumruhusu katika majira yoyote yale, hasa mwishoni mwa msimu kuweza kuondoka, na klabu ambayo inatajwa ni klabu ya Real Madrid kwenda kuwa mrithi wa Carlo Ancelotti. Hebu tujuze kuhusiana na taarifa hii, inawezekana vipi kirahisi Bayer Leverkusen akubali hili?
Hizi taarifa zipo na si swala la Bayer Leverkusen kukubali au kukataa, kwa sababu wakati mwingi kila mmoja anajaribu kutafuta mahali ambapo anapata kipato kizuri zaidi, kikubwa zaidi na mazingira mazuri zaidi ya kazi. Na nafikiri hautakuwa uamuzi ambao ni rahisi sana kwa Xabi Alonso kuweza kuondoka Bayer Leverkusen kuelekea klabu yake ya zamani ya Real Madrid, kuchukua nafasi ya Carlo Ancelotti. Kama itakuja kutokea, bila shaka litakuwa ni pigo kubwa sana kwa klabu ya Bayer Leverkusen ambayo msimu uliopita ilikuwa katika hali taabani sana mpaka alipokuja Xabi Alonso akaja akatengeneza kikosi kizuri na wamekuwa wakifanya vyema sana mpaka kufikia sasa, Bayer Leverkusen ikiwa kileleni mwa ligi ikiwa na jumla ya alama 19, kitu ambacho mpaka kufikia sasa mechi 7 zimechezwa, tungetarajia Bayern Munich kuwa kileleni na pengine kufuatiwa na Borussia Dortmund, lakini ni kinyume kabisa, na hii ni kutokana na juhudi kubwa ambazo amezifanya Xabi Alonso. Kuna taarifa pia vile vile kwamba huenda siku moja Xabi Alonso akaja kuwa kocha wa klabu yake ya zamani ya Bayern Munich. Kwa hiyo ni timu mbili kubwa sana za Ulaya ambazo zinatajwa kwamba zinamnyatia Xabi Alonso, Real Madrid na Bayern Munich. Lakini sasa hivi Munich bado wanaye kocha wao Thomas Tuchel, wanasubiri kuona kama mambo yatakwenda vipi, lakini bila shaka Xabi Alonso ameonyesha uwezo mkubwa sana, na kama itakuja kutokea kwamba ahamie kwenda Real Madrid, basi Madrid watanufaika zaidi na Leverkusen watakuwa wamepata pigo kubwa sana. Hosea.
Kuna taarifa mwezi Oktoba huu sasa, Augsburg wana kocha mpya hivi sasa. Unaweza kutufahamisha ukubwa wa kocha huyu mpya wa timu hii ya Augsburg?
Augsburg imepata mtu ambaye hafahamiki sana hapa Ujerumani, Jess Thorup, na niseme tu kwamba ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kuwajenga wachezaji na pia vile vile kuziongoza timu kupata matokeo mazuri, sio tu katika ngazi ya kitaifa lakini pia vile vile katika ngazi ya kimataifa, na ana uzoefu wa miaka mingi sana katika soka la Ulaya kwa jinsi ambavyo amekuwa akisimamia timu. Na yeye mwenyewe aliwahi kucheza katika klabu moja hapa Ujerumani inaitwa KFC Uerdingen, na anaifahamu japo si sana Bundesliga. Kwa hiyo atakuwa na kibarua kikubwa, kibarua kipevu kujaribu kuinyanyua Augsburg ambayo iko katika hali taabani sana katika nafasi ya 15. Na nadhani anao uwezo wa kuweza kuisaidia timu hii kuondoka katika ile sehemu ya chini na kuweza kunyanyuka pengine kuingia katika sita bora au angalau zile sita za katikati.
Na unafikiri maamuzi haya ni yamefanyika muda sahihi ama amechelewa kufanya uamuzi huu?
Siwezi kusema kama ni sahihi kwa wakati huu baada ya mechi kama saba tu ambazo zimechezwa, na wala siwezi kusema kama ni kitu gani ambacho kiliwasukuma, kwa sababu kuwa katika nafasi ya 15 baada ya mechi 7 si vibaya sana. Ina maana kwamba timu bado inayo fursa ya kuweza kucheza na kujiimarisha katika msimamo, lakini nadhani wanataka pengine kubadilisha pengine falsafa ambayo kocha alikuwa akitumia. Basi wanaona bora walete kocha mpya atakayeleta ari mpya na kasi mpya katika kikosi mapema mapema kabla hawajachelewa zaidi. Kwa hiyo ni bahati mbaya sana kwamba anatimuliwa Maaßen baada ya mechi 7 tu, tukielekea pambano la 8 la msimu huu wa 61 wa Bundesliga. Lakini nilitarajia kwamba pengine angeendelea kuishikilia timu ili kuleta utulivu na kuendelea kuleta ule umoja na kuleta uthabiti wa kisaikolojia katika timu, lakini uongozi umeamua hivyo. Basi tunasubiri tuone kama ni mabadiliko gani ambayo yatajitokeza kwa upande wa mtiririko wa soka lao, klabu hii ya Augsburg. Hosea.
Mwezi Septemba ulikuwa ni mwezi ambao una mechi kali sana. Tumeona viwango vikubwa vya wachezaji wengi vikionyesha katika ligi hii, watu wengi pia wakifurahishwa na Harry Kane kuweza kukaa katika mstari ambao ulikuwa unatarajiwa na watu wengi wakati anasajiliwa kwenda katika klabu ya Bayern Munich, lakini pia kuna wachezaji akina Grimaldo na wakifanya vizuri katika mwezi Septemba. Kwa upande wako, mwezi Septemba, nani unaamini aling'ara zaidi katika Bundesliga?
Asante Hosea. Nafikiri mshambuliaji wa timu ya Stuttgart Guirassy ambaye huyu anaongoza kwa kufunga jumla ya magoli 10 mpaka hivi sasa.
Ndiye nafikiri ana nafasi nzuri sana ya kuweza kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba wa Bundesliga. Victor Boniface ni mshambuliaji wa klabu ya Bayer Leverkusen, raia wa Nigeria huyu, umri wa miaka 22, anafuata hapo katika nafasi ya tatu, na Harry Kane yuko katika nafasi ya pili akiwa na mabao 8 na Boniface ana mabao 7. Lakini kwa jinsi ambavyo Harry Kane amecheza na kutoa mchango katika klabu ya Bayern, hajapata mafanikio makubwa sana akifunga hayo mabao hayo ambayo ameyafikisha mpaka hivi sasa. Na Guirassy mabao nafikiri ni 13 nafikiri amefikisha. Kwa hiyo mimi nadhani Guirassy ana fursa nzuri zaidi kuweza kushinda. Na umemtaja hapo Alejandro Grimaldo wa klabu ya Bayer Leverkusen akifanya vyema sana katika safu ya kati na kusaidia mipira kwenda mbele na kupika pasi nzuri katika eneo la kiungo pale cha kati, akimsaidia Boniface pia kuweza kufunga mabao. Lakini sidhani kama jinsi ambavyo amecheza tunaweza kulinganisha na mafanikio ambayo Guirassy ameyapata kwa upande wa VfB Stuttgart. Kwa hiyo nadhani Guirassy anastahili kuweza kuwa mchezaji bora wa Bundesliga mwezi Septemba. Hosea.
Sasa hivi tuko mwezi wa 10 baada ya wiki ya kimataifa kumalizika, shughuli inaendelea. Wana Bundesliga hapa michezo gani mingine waisubirie kwa hamu na gamu?
Siku ya Ijumaa usiku wiki hii mechi za mzunguko wa 8 zinarejea na itakuwa ni zamu ya Borussia Dortmund ambao wamesimama katika nafasi ya 4 wakialika nyumbani Werder Bremen ambao hawa wako katika nafasi ya 14. Hii ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana kwa Bremen na Borussia Dortmund wanajua kwamba hii mechi ni muhimu sana kwa sababu wanazihitaji hizi alama tatu ili waparamie kileleni mwa ligi na kujaribu kuishusha chini Bayer Leverkusen. Ndio maana wametoa ndege maalum ya kibinafsi kwenda kuwachukua wachezaji wao Niklas Füllkrug, Niklas Sule, Mats Hummels na Julian Brandt ambao hawa watacheza pambano la kirafiki katika timu ya taifa ya Ujerumani dhidi ya Mexico siku ya Jumanne. Na watakapomaliza tu wanapanda ndege ya kibinafsi wanarudi Signal Iduna Park kuanza maandalizi kwa hili pambano ambalo kocha Edin Terzic ameliona ni muhimu sana kwa sababu wanahitaji hizo alama tatu. Na Füllkrug ameshukuru sana klabu ya Dortmund kwa hatua hiyo, kwa sababu wangechelewa kuja na wangekosa kabisa mazoezi, wangefika Alhamisi jioni na siku ya pili pambano linachezwa. Kwa hiyo Dortmund watakuwa makini sana kuweza kutaka kupata hizi alama tatu na kurejea kileleni mwa ligi na kujiimarisha. Lakini siku ya Jumamosi Union Berlin itakuwa nyumbani ikialika Stuttgart. Hili litakuwa ni pambano moja bab kubwa sana, na Stuttgart nao wanataka kushinda ugenini ili kuendelea kuiparamia na kuikaba koo Leverkusen kileleni. Freiburg watakuwa nyumbani wakialika Bochum, na hili pia nalo litakuwa ni pambano ambalo ni gumu sana. Wolfsburg watacheza nyumbani dhidi ya Bayer Leverkusen, na hili nalo litakuwa ni pambano gumu ambalo ndilo litakalotangaza moja kwa moja mubashara nikiwa na Sports Lady Saumu Njama. Leverkusen inataka kuipiga Wolfsburg na Wolfsburg nao wanataka kuipiga Leverkusen ili waingie katika sita bora. Hosea.
Naam, asante sana Josephat Charo kwa ushuhuda huo mkubwa wa namna ambavyo unashuhudia kwa upande wa ligi kongwe ya Ujerumani Bundesliga ikizidi kukua na msisimko wake ukiwa mkubwa kupitia Bundesliga na DW, unayapata mengi hapa ya kitaalamu na kichambuzi kutoka Ujerumani. Basi shukrani kwa Josephat Charo, mimi ni Hosea Mchopa na hii ni Bundesliga na DW. Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.